Kwa nini nimeendelea kuishi maisha ya kugharimika pesa kila siku, maisha ya utumwa kila kukicha?
Ya utumwa,
Yaani mimi siwadanganyi watumishi wa Mungu, miti yote iliyoko nchi hii nahisi kama nimesha, yaani karibia yote nimeshaitumia. Ninaye mtoto wangu wa kike binti ana miaka 12 kwa sasa, huu mwaka wake wa 12. Yule binti sasa hivi ana miaka 3 akiwa anaumwa kifafa. Alianza akiwa darasa la 3. Yaani kwa mzazi, mama ambaye unajua uchungu ni kitu gani, lazima utalia machozi. Sasa nikaanza kutafakari kwamba kwa nini kama mimi nilikuwa naweza kufanya yote hayo, leo natafuta dawa ya kumponyesha mwanangu haipatikani. Nimetumia pesa nyingi, yaani waganga walikuwa wanapishana, akitoka huyu anakuja huyu. Wengine wakinipa dawa leo, kesho hawapo, wamekufa. Sasa ikafikia wakati nikawa natafakari sana kwamba sasa kama nikawa nafikiria kwamba kama mwanangu anaumwa, anatafuta dawa kwa waganga, baada ya huyu anakuja huyu, ukitoka huyu anakuja huyu, lakini haponi, hatima yake ni nini? Kwa hiyo nikajaribu kukaa chini nikatafakari, nikaona sina ninachokifanya, hakuna faida ninayopata, na zaidi sana napata hasara kubwa, kwa sababu inanigharimu maisha na pesa, na bado afya ya mwanangu inaendelea kudhoofika kila kukicha. Sijawahi kupata msaada kupitia hawa watu. Mwanangu kila siku anaumwa. Inafika wakati anaweza kukaa miezi miwili, unamwona kama vile anaendelea vizuri, baadaye tena ile hali inaanza upya tena kwa kasi ya ajabu. Kwa hiyo mimi nikafika wakati nikakata shauri, na ni baada ya kukutana na mtumishi mmoja ambaye naye pia aliwahi kufunguliwa hapa kanisani. Nikakutana naye akaniambia, bwana, hapana, kote huko ulikopita ni bure, huko kote unasumbuka, unajichosha bure. Huyu mtumishi nilikutana naye Sengerema. Yeye alikuja hapa akiwa na matatizo ya mambo yake ya biashara sio na nini. Kwa hiyo baada ya kuja hapa akatoka akaomba kwa imani, akaenda kwa mambo yake akaenda vizuri. Kwa hiyo alipofika kule, wakati najaribu kuzungumza naye akaniambia, "Aisee, umeshahangaika na mtoto muda mrefu, mimi nakushauri uende sehemu fulani." Kwa hiyo ndivyo JFC ilivyokuja. Nilipofika hapa nikaambiwa wanisomee ramani, wakanisomea kila walichonieleza ndicho ambacho kimewahi kutokea maishani mwangu. Atukuzwe Mfalme Yesu. Kila walichokuwa wananiambia, kila kitu. Yaani kuna vitu vingine kwanza ni aibu. Kila kitu walinieleza. Watumishi wa Mungu, kuanzia Jumatatu iliyopita nikakata shauri. Kaona sasa hakuna haja ya kuendelea kukaa na mizigo hii. Hakuna haja ya kuendelea kuishi kwenye ulimwengu huu. Kwa hiyo nikakata shauri. Watumishi wa Mungu, naombeni mnipokee. Atukuzwe Mfalme Yesu.